Panda miti kwa wingi. Tunapanda miti kwa wingi. Ndiyo, misitu ni uhai na tukiilinda na yenyewe itatulinda, lakini namna yoyote ya kuachia ni gharama. Kwa hiyo tunavyoadhimisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na tunasema mapinduzi, mnaitikia daima mbele. Haya, twende mapinduzi, daima mbele. Mapinduzi daima mbele. Asanteni sana. Kwa hiyo tunasherehekea sherehe hizi muhimu za mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na huu ndio muungano wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira kwa kuratibu zoezi hili muhimu. Sisi wizara tumedhamiria kupanda miche isiyopungua milioni 22 mwaka huu. Lakini si hilo tu, miche isiyopungua milioni 16 hiyo tutagawa katika halmashauri mbalimbali. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Tumerejesha katika halmashauri zinazopanda miti takriban bilioni 1.2 katika halmashauri zisizopungua 36 kwa ajili ya zoezi tu la upandaji miti. Upandaji miti oye! Lakini niungane na wasemaji waliopita, Mheshimiwa Diwani, Naibu Katibu Mkuu, niungane kabisa na Katibu Tawala wa Dodoma kutunza miti, lakini pia kuendelea kuutangazia umma kwamba ni wajibu wetu kutunza miti tuliyopanda, ni wajibu wetu kulinda misitu na mazingira. Hivi sasa kumekuwa na changamoto ya swala zima la mifugo. Kwa hiyo mifugo haipaswi kuingizwa kwenye hifadhi zetu. Hifadhi zetu lazima tuzilinde. Unapoingiza mfugo wakati ule, anayenufaika ni yule mfugaji tena kwa wakati huo. Lakini kizazi kinachokuja kitatuhoji kwamba iweje leo maeneo haya yamekuwa na ukame. Tunahitaji maji ya kutosha katika mradi wetu mkubwa wa Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power. Maji haya ya kujaza katika mradi huo ambao ni uhakika wa nishati nchini yanatoka katika vyanzo mbalimbali. Na maeneo hayo yote tunahitaji miti ya kutosha. Tunahitaji kulinda misitu. Kwa hiyo tukumbushane, misitu hii tunaitunza kwa sheria tulizojiwekea. Kwa hiyo ni marufuku kuingiza mifugo katika maeneo ya misitu au ikala miti iliyopandwa. Lakini vile vile tuna changamoto ya swala zima la moto. Moto jamani, moto imekuwa ni moto. Moto imekuwa ndio. Kwa hiyo lazima tuendelee kukumbushana shughuli mbalimbali za binadamu. Na hivi sasa tunaandaa mashamba, tutumie njia mbadala. Tusiandae mashamba kwa kuwasha moto, maana moto ukihama kwenye upepo, ukihama kwenda maeneo mengine unapata hasara kubwa. Unaweza ukawa umepanda miti yako miaka 18, lakini moto ukiingia ndani ya siku moja, siku mbili ni hasara. Kwa hiyo niombe sana Watanzania wenzangu, tushirikiane kutunza mazingira, kutunza misitu. Tukiitunza na yenyewe itatutunza. Tumerithishwa,
Tuwarithishe.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri, jana tulizindua zoezi hili la upandaji miti kwa upande wa Dodoma, ikiwa ni kuadhimisha miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mapinduzi ya Zanzibar ndiyo kielelezo cha muungano, ndio kielelezo cha umoja wetu, lakini pia ni kielelezo cha uhuru wetu wa Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira tukaona kwamba tusherehekee kwa kupanda miti kwa lengo la kuunga mkono jitihada kubwa za viongozi wetu wakuu. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka kwamba programu ya
Kuikijanisha.
kuikijanisha Dodoma ilianzishwa rasmi mwaka 2017 na ilianzishwa na aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye hivi sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kwa kushirikiana na mkoa na jiji Tumeona kwamba tuendeleze katika jitihada hizi. Kama ambavyo alivyosema mkurugenzi wa jiji, tumeona kwamba tuende na maeneo 10 kama ya kimkakati, ambapo katika maeneo hayo tutatengeneza park na maeneo mbalimbali ya vivutio. Nikushukuru wewe, nimshukuru katibu tawala na nishukuru jiji na watendaji tokea jana kwa kuwa nasi. Target ni kupanda miti 5,500 katika kipindi cha siku.
Kwa kuichagua Ipagala na kwa kukaribia, kwa kweli tunayo furaha kubwa sana. Mheshimiwa Waziri na Katibu Mtawala wa Mkoa pamoja na viongozi wengine, niwashukuru sana kwa upandaji huu wa miti. Sisi tumeanza kama wiki mbili tatu zilizopita. Mpaka tunavyozungumza tumeshapanda miti 17,000 katika kata ya Ipagala, tukiwa na lengo la kupanda miti 50,000 katika msimu huu. Nimepata miti kutoka kitalu chetu cha jiji. Nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilimshirikisha wazo hili wakati naanza na akaniambia tayari kumbe wilaya yetu ya Dodoma mjini tulishapokea miti na ikawa kwenye kitalu chetu cha jiji. Nilienda kuchukua miti 10,000 nikapanda, tukaigawa kwa wananchi, lakini wenzetu wa TFS wakanipatia miti karibu 6,000 ambayo tayari na yenyewe tumeshaipanda, na wameniahidi niandae tu usafiri kufata miti mingine karibu 10,000 ama 20,000 kitalu cha kule Chalinze, na mimi najiandaa kwa ajili ya kuchukua miti hiyo. Nikuahidi Mheshimiwa Waziri, ndugu viongozi wangu mlioko hapa, miti hii tuliyoipanda tutaitunza na tutakuja kuwakaribisha tena kuendelea kuona ustawi wake.